Get the whole story.
For so many reasons, I've been highlighting about prison diary.
Unajua kwa bank kuna hizi ma words zinasema manager, secretary, sijui nini, assistant manager. So kuna aim tu kwa manager. Wale wenye wameenda kudeposit hapo na wenye wameenda kuwithdraw wote chini. So wewe udelay kwenda chini, utakuwa you will serve as an example.
And you used to target only banks, Yama. It is a warm welcome to our today's episode. As always, I'm your host, Jael Musumba. And there is a reason why I always emphasize on highlighting prison diaries. And today, my guest is going to introduce himself and tell us why he ended up in prison. So let's have his story. Hello, how are you?
Hello, I'm okay.
You well?
I'm doing fine.
Introduce yourself and give us your story.
Okay. I like using Swahili language because of unexplainable reasons. Yeah, majina yangu ni Bilismas Omala, majina ya kuzaliwa, ile majina yenye mama aliniita. Hiyo ndio majina nilipata nikiitwa Bilismas Omala. Yeah. I'm born from western part of Kenya. Alafu pia naishi Nairobi for now.
So, Blismas, kuna story ambayo ilifanyika mpaka ukajikuta you sentenced to life in prison, oh, death.
Dead. Yes.
So I would like you to give us from the word go what happened and what led to the other.
Okay. Nashukuru Mungu kwanza kwa uzima, alafu ya kwamba unakuta in 2009, 2010 I used to stay in Nairobi in Embakasi. So na nilikuwa nafanya kazi huko like a tent boy. Nakumbuka hiyo mwaka tulikuwa kama tent boy, so tuna hizi gari za kwenda kuchukua mchanga. Tunaenda tunachukua mchanga, tunaleta kwa site, zinakuanga na magendo magendo kama ya kuuza mafuta kiasi, alafu tukaingia pia kwa magendo mingi mpaka magendo ya kuuza mchanga. So we used to gain some cash. Alafu that early age nilikuwa around 19. So nikaamua kama pesa iko mingi, unajua mwanaume akiwa na pesa yenye inamzidi, uamuzi yake inakuanga kama ako single, uamuzi yake inakuanga I need a partner. So hiyo pia ilikuwa uamuzi yangu, nikasema I need a partner also kwa sababu niko na I'm well off. So tukaanza kuishi, tukakaa hiyo 2009 na sababu sasa tunaanza kufanya magendo. Tukafanya magendo siku moja, gari ikakwama, gari ikapasuka tairi na tukakuja tukashikwa kwa mtoni na wenye gari, wakakuta kwamba tunafanya nini, huwa tunauza mchanga juu tulikuwa tumetoka Kitui tuko na mchanga, so tumefika Machakos hatuna mchanga, na tumeingia ndani ndani Machakos kuchukua mchanga huko na tairi zikapasukia huko like four za side moja, so ilibidi mpaka tuite usaidizi. So kampuni ikakuja ikakuta, na si mlitoka Kitui na mchanga, so ikabidi tufanye nini, tuachishwe kazi peacefully. We had two options, watuwekee majukumu ya kwamba tumepatikana kama waizi ama we live. Dereva akaniambia juu tulikuwa tumeuza around 40K hiyo mguu 10, akaniambia ndio hii 20 yako, kula vizuri juu wewe una skill, kule pesa polepole, mimi niko na driving license, so hata nikivutwa hapa nitaenda kupata mahali pengine. So tukaamua wacha tu tujiendee. So ule mkubwa mwenye alikuja kutupata huko alienda kwa kampuni akasema nimepata wameacha gari na wamefanya nini na wameenda, kuliko tushikwe, juu alikuwa pia ni mwandani wetu. So nikaanza kuface another side of life in Nairobi. So unajua Nairobi ni only place where you buy everything, kutoa tu hewa ya kupumua peke yake. So pesa hakuna, imagine. Kuna mahali unanunua choo, unanunua bafu, unanunua alafu rent, chakula, at least everything in Nairobi for you to live you purchase hadi saa hizi. So unakuta kitu tu yenye unaweza kaa nayo Nairobi free na usinunue ni hewa. So maisha yakakuja kakuwa ngumu, nikaanza kuona how life is hard. Na by then wakati tulikuwa tunafanya hiyo kazi ya kuiba mchanga kwa malori na mafuta, nilijiintroduce kwa kutumia alcohol, bia, tunakunywa bia.
Tunaweka kikundi, wanasema ukitafuta kidogo kula na wazee, tunatafuta wazee, tunakaa mahali tunakula pesa. So hivyo ndio tukaenda tukaenda. Wakati sasa siku moja wakati nimevutwa kazi ikakuwa there is nowhere I can get some money. Ikakuwa mahali palikuwa naenda kukunywa, nikipata kama ka 1,000 mahali ka squad, naenda pale. So nikapatana na group moja. Unajua wakati hiyo tulikuwa ukipata pesa uone meza fulani iko hapo kando, like you have 100K na kuna meza fulani hapo kando iko tu na bia kidogo, tulikuwa tunawanunulia, tunawaambia, "Waiter, check that table, make it full." So hivyo ndo tulikuwa tuna misuse pesa. As on my side, hivyo ndo nilikuwa. So tukapata friendship in that way such that there's a day nilikuwa nimeenda mahali tulikuwa tunakunywanga, ilikuwanga hapo Pipeline, Pines One, ilikuwanga Pines One mahali mguu za mbuzi zinachomwa. Nikapata group fulani iko hapo na walikuwa wananijua nilikuwa nimewahi wanunulia, but nilikuwa nawanunulia kama niko mlevi, so usishike sura sana. Kaniambia, "Hey, Bill, ni nini mbaya bwana?" Sasa nilikuwa na soaps kama ine kwa meza. Niambia, "Nini mbaya?" Kaambia, "Hakuna shida, kazi tu ndio hakuna, pesa hakuna." Wakaniambia, "Bwana, wewe ni mtu wetu bwana, we cannot leave you. Pesa hakuna aje, kazi hakuna aje, talk bwana." So 209 mobile phones zilikuwa si mingi, 2010 hiyo mobile phone ndio zilikuwa zimeanza kuingia ingia. Jamaa akaniambia, "Bwana, kama hakuna kazi anaweza ni connect." Mpaka tena akanichafulia meza kama wanaume, ndio hata wanaume wengi wanafanya hivyo saizi. So tukajuana na huyo mwanaume, akanichafulia meza hapo mpaka masaa yake. So akaniambia, If really you need a job, nitaongea na my colleagues, tutakufix." Nikamwambia, "Do whatever you can do, fix me,
Nipate hiyo kazi.
nipate tu kazi bro, majukumu ya mama kwa nyumba imeniweka nje." So nikaanza kunywa pombe kwa sababu ya stress, si kwa sababu ya kuenjoy. Unajua kuna two way ya kulewa, ya kutoa stress na ya kuenjoy your salary. So ile time nilikuwa na enjoy, sahii nalewa nitoe stress. Akaniambia, "Don't worry, nitaongea na wao, then I let you know." So with no time, like a week hivi, aliweza kunipigia akaniambia, "Tokea ile base yetu." Mi nikatokea, akaniambia, "Bwana, leo niliongea na watu wangu na wamekubali you join us, tufanye kazi pamoja." So nilikuwa curious kumuuliza ni which kind of job are you giving, na akaniambia, sasa sikumuuliza, akaniambia, "You take, alafu ukuwe sawa, usilewe tu ile design yenye huwezi enda kufanya kazi." So hata nikapunguza ile kulewa. I was also using marijuana. Sasa nikakuta hii kazi, nikakuwa curious ni kazi gani hii nimeitiwa, lakini
Lakini unaambiwa usilewe sana.
nisilewe, lakini sidhani kama ni ya mjengo because tunakopanga kazi ya mjengo ya simiti nini na mawe hapa. So nikasema, I don't, nikaangalia those people, mkono zao hawakai wa kubeba 9 by 9 hivi ikipanda mahali.
Na wakai watu wa kufanya mjengo.
So tukakaa, kwa ilifika saa 4, saa 5 hivi, wakaniambia twende. Kuangalia mimi nilikuwa nimevaa open, wakaniambia, "Kimbia tu," walikuwa na gari, "Wacha tukupeleke base yako uvae kama mwenye unaenda kazi, si kama mwenye unaenda bafu." So nikaenda nikavaa sports, tukatoka tukaenda, tukiwa kwa njia Mombasa Road, tukienda side za Kitengela, wakaniambia sasa, your job, I was young, wakaniambia, "Your job utakuwa unafata huyu msee mali anaenda kuchukua pesa, mali anakwambia ni hapa, chukua pesa." So I was like, kuchukua pesa, eh. Okay, na unajua wanasema no risk no gain. Alafu wakati unafanya deal ya wanaume hufai kupanic. So nilikaa tu strong, lakini akili inaniambia, is it wizi?
Robbery.
Ni sikuwa najua robbery ni nini, ni wizi ama tunaenda wizi? Ah, wizi, kwa sababu tu rent zimepile huko, shida zenye zinanisukuma huko, nyumba bila chakula si nyumba.
Alafu naangalia shida nyumbani.
So mi nikasema hapana, hapa what I'll do, nitajikaza, wacha niende tu nione, si wanaendanga na wanakuja na pesa mpaka wananinunulia pombe, let us go. So tukaenda tukafika somewhere petrol station ingine nakuanga hapo katikati. So hiyo ndio ilikuwa wizi yangu ya kwanza. Tukaenda tukaambush hiyo petrol station. By then hakukuanga na hii soft cash, ilikuanga ni hard, so ilikuanga tu ni cash, unaona. Hadi sasa nikikwambia unipe pesa utaniambia lete namba, unaona. So by then ilikuanga tu mtu ako na cash. Hata petrol station zilikuanga tu pesa zinawekwa kwa room fulani pa.
Zikijaajaa pengine ndio wanakuja kuchukua na security.
Transfer peleka kwa bank.
Yeah. So ikakuwa hiyo saa 4:30 kuelekea saa 5 tuka raid petrol station. Mimi nilikuwa pia nachukua time kuwatch what is going on na wajamaa wako on the move. Mi nilikuwa tu nilijua huyu ndo nenda na yeye, jamaa ako na pistol, ako na AK. Wawili wakachukua watu wenye walikuwa na serve petrol station hapo ndani, wakawaingisha kwa ile room, so wakabaki hapa wawili wana serve customers, customers wasijue nini inaendelea. Sisi tukaingia na jamaa mmoja huko ndani, mmoja akalalisha hawa majamaa, mwingine akaonyesha mahali pesa ziko. So mine was take bag pale, pesa inawekwa, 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 naweka pesa na uoga haraka haraka, bagi ikifungwa, mimi natoka kama nimegadiwa. Kifika tu ndani ya gari, gari inachomoka. So it was as easy as in 3 minutes 5 tumemaliza deal, tumemaliza deal.
Umekuwa tajiri.
Nikahesabiwa hapo pesa, nikaenda kwa nyumba. Nilikuwa na pesa mingi, nikasema wa hii pesa nikienda nayo kwa nyumba mama ataleta maswali mingi, na mama pia afai kujua nimetoka kurisk design kama hii. So nikaenda tu kama na 50,000.
Na ulikuwa umepewa kaa ngapi hivi?
Nilikuwa nimepewa bunda tano za mia mia, hizo pesa zilikuwa zimepakiwa mapakiwa. Sasa hao walifanya kunihesabia hizo zangu, mi nishuke kwa barabara nirudi base, au walikuwa naenda kugawania mbele. So it's like walichukua tu bunda kama tano, 1 2 3 4 5, we bili, we enda nai sawa, tutakuita sawa, tutaonana. Kashuka hapo nikaangalia, naona makaratasi hivi, pumping imechange kwa mwili, unaona pumping ina pump like double double, pa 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 pa. Hey, mi ndio huyo kwa gari, niko kwa matatu, lakini naona kama isongi. Nikafika, nilikuwa nakaa tu Embakasi. Nikafika, nikaweka pesa ingine kando, nikaenda na 50,000. Kaambia mama, nimekuwa kwa squad kali na pia nitatoka. Sasa unajua sasa ilikuwa hii 50,000 ni kazi nimepewa, nitaenda kufanya. So nikadanganya mama hapo kidogo, nikatoka. Sasa nikaenda kulewa, kuvuta ombidho na kusherekea na maua ya dunia.
Sasa ombidho ni nini?
Ombidho ni ngwai. So ikakuwa hivyo. After a week tukaitiwa ingine another, unaona. So hiyo ikaenda ikaenda mpaka ikagrow mpaka nikakuwa sasa niko used on it. So najua kama naenda kazi, hata nilikuwa naweka away alcohol kwanza, mi nakula tu ngwai, tunaenda robbery, tunafanya robbery. Kumbe hawa jamaa walikuwa well distributed that walikuwa wanaitiwa mpaka kazi zingine na mabank officer, bank managers wanawaitia kazi. Unasikia jamaa moja wanawalata, wanawaambia before saa 6 kujeni.
Oh, kama kuna pesa wanawalert.
So me, I never knew that hiyo kisanga yenye nafanya ni robbery with violence. Hiyo kwanza sikuwa najua kuna kesi kama hiyo. Pili, sikuwa najua ati robbery with violence inafunga mtu to death sentence. Hapana, hata sikuwa najua kuna kitu inaitwa jela. So through this testimony, mwenye anaona atajua kuna mambo kama hiyo. So mimi nikakuwa tu na ni kama maisha yangu naichezea kwa shilingi ni kama venye wanasema mtu anachezea shilingi kwa shimo ya choo. So maisha yangu ikakuwa kumbe mimi nachezea maisha kwa mlango ya jela na sijui na kifo. So tukaenda kuiba siku moja Kitale, ika backfire, vijana wakapigwa marisasi. Juu mimi nilikuwa naingianga gari ikisimama kwa mlango wa bank, natoka na bag kama mwenye iko na pesa naenda kudeposit, natoka na mimi naingia, alafu wenye wanakuja nyuma wanakuja kusurrendersha hawa maaskari. Unajua kwa bank kunakuanga na maaskari wawili, so wanasurrendershwa, wanaingizwa ndani na hizo bunduki wananyang'anywa. So akiingia ndani ni kulala chini, alafu within that less than 5 minutes mimi tayari hao wakisurrendershwa niko mahali manager. So unajua kwa bank kuna hizi ma words zinasema manager, secretary, sijui nini, assistant manager. So kuna M tu kwa manager. Wale wenye wameenda kudeposit hapo na wenye wameenda kuwithdraw wote chini. So tuna rob, tunachukua pesa, tunaenda kugawana pesa.
And you used to target only banks ama? Banks and nini?
Supermarket, highway robberies tumefanya, as in tumefanya each kind of robbery with the violence. Tumeenda highway robbery, tumeenda Mombasa, tumechukua basi, tume hijack kwa barabara. Hiyo inakuwa watu wote wafanye nini? Watoke uchi, alafu kila kitu nabaki kwa gari. So inakuwa tuko watu sita. Wewe utaenda na nguo, wewe utaenda na viatu, mwingine utachukua simu, alafu pesa zenye tutapata hapo ndani tutaweka pamoja.
Ndio tutagawana, unaona?
Sasa nguo, mtu akibeba nguo zenye zishavaliwa unapeleka wapi?
Hizi zenye tunavaanga saizi ni zishavaliwa na watu. Wewe peke yako pengine ndio unashonanga nguo zako kutoka kwa material. Watu tunanuanga nguo hapa kwa Gikomba, sijui mia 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 mia. Hizo nguo zinakwanga zimevaliwa na watu. Hata hii mtumba inatoka majuu zimevaliwa na watu. So tuna reuse tu bado. So mtu anafungua boutique bwana. Tunasema ati zinapelekwa wapi? Mtu anafungua boutique, mtu anafungua viatu hapo za watoto, wa mama na bei mzuri, bei mzuri haraka haraka. Na inakuwa hivyo. So one day kama tumeenda kuiba, that is in Eldoret. Kwa tumeitiwa hapo, tumeambiwa hapo Eldoret kuna maize mill fulani hapo, muhindi anakuanga hapo na maize mill nini, mahali pa mahindi, zinapeleka mahindi hapo maizi matrakta matrela. So zikishukisha, by the end of the day anajua wanataka pesa ngapi, anaingia kwa bank Eldoret, anakuja na cash, hawalipangi na check. So anawapea watu cash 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 kulingana na venye mahindi imekuja. So kuna jamaa alituambia hapo, aliambia jamaa wetu pale after tumefanya fanya wizi, huyo muhindi anakuanga kama na around 14M hivi zenye anapeananga per day.
Cash.
Tukasema that's a good amount na inaweza chukuliwa aje? So tukaambiwa yeye akitokanga bank anaendanga kitu kama saa 9 na akirudi anarudi kitu kama ameingia. So sisi tukitaka mali tunaweza mshika vizuri ni nje ya gate
Kabla ingie.
kabla aingie. So mi my target ilikuwa tu nimeambiwa ni ile kamkoba kapesa, mimi hiyo ndio ilikuwanga aim. So hiyo siku tukaenda hapo, hiyo ndio siku yenye ile backfire after tumefanya robbery for long, ika backfire. That was on 2011. Wakati ili backfire juu mwindi alifika, kufika huyo manager mwenye alikuwa ametwita hapo ndani, mwenye alikuwa amepeana hiyo link, aliongea na gateman akamwambia, sijui alimwambiaje, akamwambia in case huyo mwindi akifika, unajua anapigianga honi huko, akifikanga kwa gate asimamangi, anakuanga ishafunguliwa, yeye anafanya tu kuingia, so adelay kufungua mlango gate. So sisi tulikuwa tumepark gari yetu tu hapo nje. Wakati mwindi alifika hapo tuna Range Rover anapiga ana hoop, tukajua ndio hiki. So wakati alikaribia tu karibu, basi vijana wako hapo wako sharp, waliinua tu maeke na wakampoint. So muhindi na unajua muhindi alikuwa na pistol, aliinua mkono akasurrender. And then mimi nikaenda kufungua mlango, jamaa amelock. So wajamaa venye walinotice jamaa amelock mlango wakafire. Pa, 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 pa. Screen zikaanguka chini juu robbery. Wakati wana aim mambo ya pesa na kukuwe na delay, wanaona kifo na pesa.
Lazima apate.
So wanaona kabla ya kukuwa na ene kifo karibu, wacha wa alert sana.
Commotion.
Hata supermarket tumeenda kuchapa robbery, watu wamechapa robbery huko, wanasema kila mtu chini. So wewe udelay kwenda chini, utakuwa you will serve as an example. Utapigwa risasi, upelekwe chini ya risasi, ndio wengine hata hawataangalia juu. And then hapo kwa cashier tu ni kupitisha bag tu, pesa zikiwekwa, pesa zikiwekwa, mwisho tukimaliza kwa gari, alafu hao wanabaki wakiangalia security, sisi tunaenda na gari, hao watatufuata tu baadaye na any means. Walikuwa yani robbery with the violence, gari zote ni zako. Unaweza simama kwa barabara, you point a gun, mtu akitoka mnachukua gari na wafikisha mahali mnataka, mnashukia hapo, mnaacha gari. So that was the life.
So ya Muhindi, what happened?
So ya mwindi venye walimfire, nikaenda nika unlock mlango, nikachukua kale kasanduku. Alafu kumbe hapo around kuna ma civilian, polisi ni civilians, wale wenye wako tu yani hawakuwa aware kuna kitu nafanyika, but walikuwa wengine na firearms. Alafu hapo Eldoret ni karibu na police station ya Central, juu iko mbele, hiyo maize mill iko nyuma. So tulifanya wakati tu ilifaywa moto ikakuwa na wakuchukua less than 3 minutes.
Ikawa alert.
So sisi tukipigana pigana na huyo muhindi kuchukua pesa, kuangalia kasanduku amekwamia, wakamjaribu kumpiga risasi, pia yeye alikuwa na pistol pale, akafire fire wa jamaa hapo. Mimi nikafanikiwa nikaingia kwa gari juu huyo driver wetu alikuwa anaambiwa tu once umeona tu bill ameingia, nyi poteni. Kama mmeenda kukutania mahali fulani, tuseme kwa hoteli yenye tumechukua, tunajua, unajua robbery ni kitu yenye imeplaniwa. That's why inafunga kifo.
Ni kitu unapanga, nitaenda, ni manage, nikitoka niende, si kama stealing ni unplanned ama hizi kesi zingine. So unakuta inanyonga kifo. So mi nikaingia kwa hiyo gari, gari ikachomoka. Gari ikichomoka mbio mbio hapo, watu wamejaa, hey, waizi waizi nini, wengine wanalala chini, wenye wanajua bunduki wanalala chini. Maaskari nao ndio hao wakajaribu wakalalisha watu wetu kama watatu chini, wengine wakapenya wakaenda. Mimi na huyo dere njia ikatuokoa tukaenda, lakini sasa Land Cruiser venye ilikuja tu ikaambiwa ndio wale wameingia kwa ile gari. Jamaa alitry the best, but nikaona hapa hapana, hapa hii ni kifo. So mi niliruka nje na kale kasanduku, na kale kasanduku kumbe kamewekwa design yenye kakishtuka hivi kana lock, ni kama hizo zinapelekanga pesa Central Bank. Gari ikiroll tu hiyo hiyo sanduku huwezi ipata uweke nini hizo codes ifunguke. So ikishtuka tu kidogo inajilock mpaka sasa tena iende waiunlock polepole. So mimi niliruka nikaroll nikaumia huku, lakini sasa hakuna kuona kuumia. Mimi Land Cruiser yani hata haiku slow down. Maaskari pia wako trained, waliruka wawili wako na mimi hapo, gari Land Cruiser ikafire mbele inafuata ule. So mimi yangu ikakuwa chase and arrest, nikashikiwa hapo kwa scene kama tumekimbia like 2 kilometers tu kwa scene.
Na umeng'ang'ana na hiyo kasanduku tu.
So venye tulianguka, mimi hata sikuchukua hiyo sanduku sasa. Askari alikuja akakokota. So nikashikwa nikawekwa pingu, na mimi unajua nilikuwa nimesizi juu nilikuwa najua ni kupigwa marisasi. So mimi hata nashangaa sipigwe marisasi, nimekuja tu nimeshikwa, nimewekwa pingu, nimeanza kushikwa nao jamaa wameita gari ingine, nimepelekwa Eldoret Central Police Station. Nikafikishwa police station, niko panic, nashangaa tutafanywa nini? As wanasema wewe uko na bahati sana wewe, wenzako wamekufa, wewe uko na bahati sana wewe. So mimi nashangaa hapo kwa scene, sisi tukitoka kuna wenye walikuwa wameangushwa hapo.
Hao wenzako walikuwa tayari washapigwa marisasi hapo.
So mimi nikaspend pale one night, kesho yake ndio wakalete ule dereva. Kumbe ule dereva alisumbua wale maaskari sana na ile gari mpaka ikaisha mafuta ndio wakamshika. So wakamleta kesho yake pale station. Mimi sina rada, sielewi kunaenda aje, sijawahi shikwa wala sijawahi jua ati hii kisanga ni robbery with violence, sijui stroke 1 stroke 2 sijui. Nikaambiwa na askari, wewe kijana utaozea jela wewe. Hey, nyie mnaenda kuiba kwa foreigner, mutaozea jela. Sasa nikaanza kujua jela. Huyo wakati walileta ule jamaa akaniambia, alikuwa anaitwa Kimeli, Kimeli akaniambia, bwana tusijuane. Wewe fanya kama mwenye unijui, mimi sifanyi nini, mimi sikujui. Isikuwa ati huyu ni mwenzangu. Oh, hapana. Hiyo tutakuwa tunapeana green light kwa case. So nikasema ni sawa. But tukahojiwa hapo after siku 2 kakuwa wale wengine hawakupatikana, wenye walikimbia na majeraha, wenye walipatikana wamekufa, tukapelekwa mochari. So hata mimi tukapata ripoti fulani na fulani na fulani ndio wamefanya nini, wameaga. Tukaandikisha majina, tukaandikisha ma ID, ma identity, tukaanza kufinywa vidole.
Fingerprints.
Vidole ni mbaya, zimefinywa. Nikafinywa vidole, fingerprints zikachukuliwa, nikaandikiwa robbery with the violence. Alafu unajua kuna mabunduki zile patikana patikana pale, firearms ziko hapo mbele ndo zinafanya na kuwa robbery with the violence. Sasa tukaenda kotini. Kwenda kotini hapo Eldoret Law Court.
Mama hapo bado hajajua.
Mama ako Nairobi, mama ako huku, mimi niko huko Eldoret. So hata communication bado tujafanya. Tukaenda kokoti, nikaambiwa sasa mimi nilikuwa accused number 1. Accused number 1 Bilismas Wamala, nikainua mkono. Yes. Wakani approve ya kwamba wakaniambia kwanza kabla wanisomee hii kesi yenye umepatikana nayo hukumu yake ni moja. In case upatikane na hatia hukumu yake ni kifo. Hapo ndio mambo iliturn.
Nimeshukuru sana kwa kufika mahali hapa and sharing your story, which is so touching, and I know so many youths are so much involved into crime. So by you sharing, I know it will inspire so many. So nimeshukuru sana.
And to my people, I have nothing much to share today because everything has been said and it is upon you to take it serious. Till next time, I'm your host, Jael Musumba.